Huduma ya NHIF imeweza kukashifiwa na wakazi wa hapa Mombasa, huku wakiweza kuikashifu wakisema kuwa inatoa matibabu duni ukilinganisha na matibabu ya hospitali ya kibinafsi. Ameweza kuilaumu serikali jinsi inavyoeneza huduma hiyo, huku wakiweza kusema kuwa madawa yanapatikana machache sana kwenye mahospitali licha ya wao kuweza kulipia huduma hiyo kila mwisho wa mwezi. Hii ni baadhi ya maneno yaliweza kutoka kwenye bunge kuu la Likoni, na ni hivi jinsi waliweza kuiongelea huduma hiyo. Usikose kutu subscribe kwenye Van TV Media, na pia usikose kutufuatilia kwenye mitandao zetu zote, TikTok, Facebook, Instagram @VanTVMedia.
Kwa majina ni Lamek. Mimi nataka kuongelea vitu mbili. Ya kwanza ni kadi ya NHIF. Mheshimiwa Rais alisimama akatuambia kwamba anataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana uwezo wa kujilipia kadi ya NHIF ambayo itakuwa ni bima yako ya afya. Unapoenda hospitali usaidike kama mwananchi. Cha maajabu, Wakenya wanaendelea kukatwa pesa ya NHIF. Lakini unapotoka hapa Likoni ukienda pale Manyatta na uende na kadi yako ya NHIF, kile ambacho utaenda kukipata pale utatamani hata afadhali ungeenda private ukiwa na pesa zako cash. Kwa sababu hautapata matibabu kwanza, na hata ukipata matibabu yale madawa utapewa ni mapanadol na aspirin na Kaluma, ambazo hata ukienda kwa chemistry unaweza ku access. Ile inamaanisha kwamba ni hujuma kwa mwananchi wa chini na ni wizi mkubwa unaoendelea. Ile pesa ambayo NHIF inakatwa inastahili kwamba unapofika pale uhudumiwe vya kutosha, lakini unapofika pale NHIF imegeuzwa kuwa biashara ya mtu. Watu wameiba yale madawa ambayo yanastahili kuwa kwa hizo hospitali zetu, wanafungua chemistry opposite na hapo kwenye hiyo hospitali iko. Unapokuwa pale unakuwa referred, nenda pale ukanunue kwa chemistry. Swali langu kwa serikali ni je, serikali ile pesa wananchi mnawakata, hamna uwezo wa kununua haya madawa ambayo chemistry wanaweka ama kwa maduka haya binafsi? Hiyo nataka niwaambie kwamba ni tabia ambayo ni mbaya sana na hatutaikubali. Kama mnatukata NHIF, lazima muhudumie afya wa mwananchi 100%. Lakini mtu binafsi anaweka dawa nzuri, na nyinyi kama serikali mnaokata ushuru wetu mnatuwekea mapanadol. Na hili mmelifumbia macho, hakuna hata mmoja analiongelea. Kila kukicha NHIF ikatwe, kila kukicha mwananchi akatwe NHIF. Tuongeze NHIF, kama analipwa milioni 1 akatwe 27,000. Hatukatai kukatwa, lakini tunacholilia tunataka haki tendeke. Hizi hospitali zetu hazina kitu ndani, ni majengo tu yenye yako pale. Mnaambiwa kuna hospitali, lakini ukifika pale ni maajabu. Watu wamekaa tu pale wanasubiria Panadol, aspirin, capsules, yani painkillers, wakati mtu ameenda pale anataka kufanyiwa emergency. Kwa hivyo serikali, mahali mlipo, nataka tuwaambie ya kwamba angalieni hii afya kwanza kabla hamjaendelea mkizunguka na kuongea mambo mengine. Tafadhali, tafadhali, kama wananchi tunataka tuone kwamba ile pesa tunakatwa inafanya kile ambacho imekatiwa. Kama hamna haja ya kutusaidia na bima ya afya NHIF, afadhali muachane nayo, lakini ile tabia mnatufanyia hatuitaki.
Saa hii wabunge wenzangu, ukiangalia kama ikaenda NHIF, wewe kila mwisho wa mwezi unalipa shilingi 500, lakini ukienda pale kwa matibabu unaushatibiwa, unaambiwa bwana unaweza pata, unapewa Panadol. Hiyo Ruto hataki kusikia, kwa sababu tunataka tuone wananchi wakienda kutibiwa hospitali na hii kanda NHIF, badala wapewe mapanado, wanapewa matibabu bora na wanatibiwa wanakwenda nyumbani. Jamani, asante sana kwa hayo machache.